Kwa moja katika mada yetu kwa asubuhi ya leo, na kama nilivyokutambulisha tangu mwanzo wa kipindi hiki, tutaangalia upatikanaji wa maji bado umeendelea kuwa kitendawili katika baadhi ya miji. Ni ipi mikakati na jitihada za serikali katika kupunguza adha hii kwa wananchi? Tayari niko naye hapa Engineer Dr. Justus Rwetabula, huyu ni mkurugenzi kutoka idara ya maji mijini, pamoja na Joseph Kubena, mkuu wa kitengo cha mazingira ya jamii na viumbe hai katika miradi ya maji, sambamba kabisa na Bwana Athman Sharif, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano. Wote wako pamoja watazungumza hapa, lakini pia nawe unayo nafasi ya kuendelea kutuma maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook, nasi tutayasoma hapo baadaye kwa kuweza kuthamini mchango wako. Karibuni sana katika studio za Azam TV.
Asante sana.
Tukianza nafikiri tuanze na Engineer Dr. Justus Rwetabula, mkurugenzi kutoka idara ya maji mijini. Hebu tuangalie hali ya maji ikoje katika makao makuu ya miji.
Ambacho naweza asante sana kwa kunikaribisha katika shughuli hii, ni kwamba katika maji mjini kwa sasa hivi, kwanza naweza kusema tu kwa ufupi, tuna huu mpango wetu ambao huwa tunaendelea nao wa maendeleo ya sekta ya maji ambao ulianzishwa mwaka 2007 na ukaendelea mpaka mwaka 2013-14, lakini ilipofika Julai tukaanza sasa awamu ya pili. Lakini malengo makubwa ya programu hii ni kuhakikisha tunawafikishia wananchi waishio mijini huduma ya maji safi yafikie 100%. Lakini kwa sasa hivi tumeweka miradi mingi, kwa sasa hivi tumeshafikia 86%. Lakini ukilinganisha na ile ya mwaka 2005 ni kwamba tulikuwa 41%. Kwa hiyo mikakati yetu ni kuwa na miradi mikubwa kwenye miji ili sasa huduma iweze kuwafikia wananchi kwa 100%.
Tunavyo vyanzo vingi vya maji. Hebu tutazame katika maeneo haya ya maji ambayo yapo katika mto Nile na kwingineko, ni kwa namna gani yana manufaa kwa Tanzania?
Ni sawa. Naweza kusema hivi vyanzo ni kwamba ni muhimu sana. Kwanza tunapaswa tuvitunze, kwa sababu ukiangalia yale maji yaliyopo ni kwamba ni yale yale, hayaongezeki sana sana, yanaweza kuwa yanapungua. Lakini wananchi, sisi wananchi tunazidi kuongezeka. Kwa hiyo kwanza ni vema kabisa tuweze kuvitunza hivyo vyanzo, sio kwa ajili ya sisi wananchi tulioko hivi sasa, lakini vile vile kwa vizazi vijazo. Kwa hiyo tukivitunza, lakini kuna vyanzo vingine ambavyo tunashirikisha nchi za jirani. Kuna mipango iliyopo chini ya rasilimali za maji kwa kushirikiana ili nini, kutoa vigezo vya ugawaji wa huduma hiyo ya maji, ili sasa kila mwananchi au kila nchi isiweze kuchukua maji zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo yanakuwepo makubaliano katika mgawanyo wa huduma hiyo ya maji. Kwa hiyo vyanzo naweza kusema ni muhimu tuvitunze kwa ajili ya vizazi vijazo.
Asante sana. Na nikija kwako Bwana Joseph Kubena, hebu tuanze kutazama kuna uhusiano gani kati ya maji na mazingira, ukiwa kama mkuu wa kitengo cha mazingira ya jamii na viumbe hai katika miradi ya maji.
Shukuru.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha na majukumu yangu katika Wizara ya Maji, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya maji na mazingira, kwamba mazingira ni jumla ya vitu vyote vilivyoko juu ya uso wa dunia na maji ni sehemu mojawapo. Bahati nzuri sana maji kama kimiminika kinapita sehemu zote ambazo mazingira tunayoongelea, misitu, ardhi, viwanda, maeneo yote ya michezo, maeneo ya kutupa taka. Na maji ya mvua yakipita katika maeneo hayo yanakuwa na ubora au uchafu unaolingana na mazingira yanakotoka. Kwa hiyo popote pale utakapokuta ya maji utakuta kwamba yana viasili vya vimelea vya hai na kemikali kutokana na mazingira yalikopitia mpaka akafika pale. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza kusema kwamba mazingira yakiwa safi, basi na maji ya maeneo hayo yatakuwa na unafuu wa uchafu au yanakuwa na ubora zaidi kuliko maeneo ambako mazingira ni machafu, basi na maji katika eneo lile kwa ujumla yatakuwa na hatari ya kuwa na uchafu.
Tunalo tatizo la kipindupindu katika jiji la Dar es Salaam ambalo limeonekana kung'ang'ania. Awali ilikuwa unaweza ukasikia kuna kipindupindu, lakini baada ya muda kinakuwa kimedhibitiwa, lakini mpaka sasa imeonekana bado kimeng'ang'ania. Tatizo liko kwenye eneo gani hasa, upande wa maji ama mazingira yamepelekea hali hii?
Labda tuongelee, najua mambo mengi yamekwisha ongelewa, lakini sisi kama wizara ambayo tunasimamia sekta ya maji Maji ni moja ya kiunganishi kikubwa sana ambacho kinaweza kikasababisha vimelea au viumbe hai wanaosababisha ugonjwa wa kipindupindu kuongezeka, kwa sababu wana uwezo wa kuishi ndani ya maji kwa muda mrefu sana, zaidi ya siku 270 katika mwaka. Viumbe wale wanaweza wakaishi nje ya mwanadamu na wakisubiri fursa itakayopatikana ya kuingia katika kuingia kwa mwanadamu. Kwa hiyo viasili vya viumbe hao katika maji au mazingira ambayo ni machafu vinaweza vikaishi vikasubiri pale ambapo mwanadamu wa kwanza atakayekwenda kuyafikia yale mazingira machafu na kuingiza katika kinywa chake. Hiyo inaitwa, tunasema ni fecal oral, mfumo wa ulaji wa chakula na vitu vyote vinavyopitia mdomoni vinaweza vikawa njia mojawapo kubwa ya kupitisha vidudu vya kipindupindu. Kwa hiyo kwa mazingira ya Dar es Salaam ambayo sasa hivi yanakabiliwa na tatizo la kipindupindu, chanzo haiwezi kuwa maji peke yake. Maji ni kama kiunganishi, kwa sababu maji tunanawa, maji tunaoshia, maji tunaoshia vyombo, ikawa ni kiunganishi tu. Na maji ni yapi? Yanaweza kama maji ya visima, maji ya mto, maji ya bomba. Lakini kwetu sisi kama sekta ya maji, la kwanza ambao tuna wadau wakubwa wanaoyatumia maji, kwa hiyo sisi tunajitahidi kuweka miundombinu ambayo itahakikisha maji yanamfikia mnywaji yakiwa na ubora, na hiyo tunatumia dawa ambazo zinakaa ndani ya maji mpaka kumfikia mnywaji. Unapoona maji ya bomba yakitoka yana harufu ya dawa, au ukiona na aina fulani ya kama yanachemka soda hivi, ujue ni dawa iliyowekwa ziada ili ikufikie wewe ikiwa bado inayalinda maji salama. Lakini maji yasiyotibiwa ambayo ni ya visima vyetu, ambapo kwa Dar es Salaam tuna visima vingi, hayajatibiwa kwa dawa hizo, uwezekano mkubwa wa kukuta kwamba maji ya kisima hicho yameungana na mazingira yaliyoko chini ya ardhi, ambayo watu wengi hatuelewi kwamba mahali penye choo na mahali penye kisima inaweza kuwa kuna ukaribu sana.